Some of us we have never met, but ni TikTok at the end of it ndio imetuleta pamoja, tukajuana wewe ni nani, wewe ni nani. And because I am very open, that is why all of you know mpaka chini ya kitanda yangu. I am a very open person, very honest. I have jealousy but kidogo sana. Jealousy yangu iko but ni kidogo sana, sio ya kuua mtu wala kutamani kitu ya mtu wala kujiuliza kwa nini anakula na mimi sikuli. That is why I am figure 8 24 hours. Because I don't sleep thinking of somebody or dreaming of mtu alipata lion. Hiyo lion mimi nitaipata vipi? Mimi sina hiyo. That is why I am slim. I am 24 hours slim. Hata nikule elephant, the duodenum will digest because imekuja in peace na ikatoka in peace. What comes, tulishaambiwa anything you eat belongs to nature. Even your husband belongs to nature. Even your car belongs to nature. Even your bank account belongs to National Bank of the World. We own nothing. Hata nafsi yangu sio yangu, it is borrowed. Sasa mbio ni ya nini? Mbio ni ya nini? Let us humble ourselves and be happy for each other. Nifurahie. Kwa hiyo wakati Mungu amesema sasa wewe utasutasuta hapa kidogo for a short time. Utapumzika, utalala fue fue fue. Hakuna kufikiria mambo ya moto. Ninakupatia hii, kula. Na saa hizo umepewa, kula na wenzako. Hapana kula hii kitu peke yako. Kama unataka soko yako isipungue, Mungu akikupatia 5, chukua 2, patiana. Ataleta 10. Akileta 10, chukua 5, rusha nje. Ataleta 20. Akileta 20, chukua 10, rusha. Ataleta 30. That is the law of prosperity in this world. Eating with others. Eat, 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 but with others. That is the law. If you want to survive, if you want to remain smiling and proud, and when you look back, you say, yes, this was my work. I love it. Peana. Peana kwa roho mkunjufu. Peana kwa roho mkunjufu. Sasa wewe kazi yako ni kusimama kwa mlango ya watu kama mchawi na hama na sword. Unataka kuua mtu juu anakula kuliko wewe. Bewiko uko na akili kweli? Asubuhi ukiamka, nyako! Unakaa kama ile kuku inafanyaga kuku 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 nyako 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 nyako. Yaani nyako amekukwamia koo. Hata ukikula nyako amekukwamia koo. If you breathe, nyako amekukwamia koo. Ukienda kushuta, unashuta nyako kwa choo. Oh, nyako. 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 Wacheni roho chafu. You will not be blessed. God can never bless you. If your heart is dark, you are a jealous person, you are bitter. God hawezi kukuonekania. Mungu hawezi. Tufungueni roho. Tupende watu vile walivyo. Let us stop judging people we don't know, people we have never seen, people we have never met. Nobody is judging you. Wewe uko na right gani ya kujudge mtu mwingine hujawahi muona? Nani amekupatia hiyo kipawa? I'm asking for my neighbor. I don't have power to judge anybody. Somebody I have never seen, I have never met. Mimi nitatoa nguvu wapi? Kama ya kwangu ndio imenishinda. There are women who wake up here. Hata suruali ya ndani kuchange ni tatizo. Hata kijiko kwa sink. Kijiko iko kwa sink 2 months hajaosha. TikTok ni tamu kuliko maisha yake. Bwana amelala hapa kando na mboro imefura inapasuka, hana time. We, hii udaku ni tamu sana, kaa kando. TikTok wewe, aki wewe TikTok hii. Na saa hizo wanawake wa majuu wanakufa na nyege. We uko Kenya, mwanaume amefura na mboro hapa, utaki kumpatia hata kumlambisha tu. Na mwanamke ako Europe amekuweka hapa na Kuongezea. Yeye anakufa na kinembe inapasuka na nyege, na wewe uko na mboro hapo kando na una time. End of times. Oh yes. Ndio nimekuambia wajinga wawili wanatembea pamoja. The same way you are watching that stupid person is the same way. Yani mna reason pamoja. Kwanza saa hizo mjinga ameweka kamera na una type. Very intelligent. Yes. Good. Kanyaga. I like the way you think. Graduate. Hey, Omera. Hey, wajinga wawili have met together na wakaelewana na nyumba inachomeka. Nyumba inachomeka. Mtoto anaenda shule mpaka na kiatu moja, socks moja. Mama hana time, amekula ugali ya juzi. Mama hana time. We don't have time. We don't have time for our children. We don't have time for our husbands. We don't have time for our household. TikTok imekuja, lions are running universe, and we must know these lions, where are they going and where they're coming from and why is one person getting them. We must know. We must mind this person's business until. Kenyans, are we crazy? Are we crazy? Now, everything is at a standstill on TikTok. There is funeral and everybody's focused on funeral and nobody's minding their business. Ukitembea hii live, Brian Chira, Brian Chira, Brian Chira, Brian Chira, Brian Chira, Brian Chira. Mpaka jana leo today in the morning, I slept in somebody's live last night, Ralph Muli. I slept on Ralph Muli's live. Ralph Muli was trying to find out. Ralph Muli is the new DCI on TikTok. So nilikaa hapo nikalala hapo. I left my iPad running. So when I woke up in the morning to go to the toilet, kumbe Ralph alifunga live, nini, TikTok ikanirusha kwingine. So because niliweka iPad yangu upside down, nasikia Nyako, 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 na ni kama huyo mtu alipagawa. Alikuwa ananitaja jina, ni kama amepagawa, ni kama kuna kitu imemwingia inamwambia we taja tu. By the way, it was not normal. 3 o'clock in the morning, German time. Nyako, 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 Nyako. Nikasema huku ni wapi ninatajwa hivi? Nikafungua nikapata Obidan. Obidan amepagawa 3 o'clock in the night na jina ya Nyako, I swear. Nyako, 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 Nyako. Nikasema hebu nisikie hii story vizuri. Hii story inatoka wapi na inaenda wapi? Sijui tumpatie flower yake. Sijui flower yake. Let us give this woman her flower. I'm like, which flower? I don't, you, TikTok does not owe me any flower. Brian Chira owes me a flower wherever he is, and he will give it to me. Kwa nafsi yake. Nobody owes me a flower on this TikTok. Nobody. Nobody. And I am not claiming any flower from anybody on this TikTok about Brian. Brian will give me his flower his own way. So I just wish that after tomorrow, we Kenyans, we can get busy with something else. I wish we can just get busy and life can just continue. Like, yes, we lost somebody, but we can give this person respect and stop talking about him. With all his failures, with all his everything, na vile familia yake yuko, na sijui nini na nini. Guys, I'm humbly requesting, let this guy rest in peace. Tafadhali. Tuwacheni Brian rest in peace. Kwa wale walifanya na hawakufanya, it is not relevant at this moment. It is not relevant. We cannot take back what we already did. And the ones that are continuing with Brian in his journey, we can only give them applause. Nothing much. Nothing much. Na hizi drama mnangojea after burial ni drama ya nini? If we all loved Brian the way we claim, kwa nini tunangojea drama? For what? Why don't you guys just say wale wamesaidia katika hii journey after the burial, we wish them well.
Shosho hatumjui, a few people know that woman. Can the candlelight be given to Shosho and may that candlelight shine hapo kwa Shosho? Hiyo candlelight Brian ameachia shosho yake. Guys, tusipulize. Let it shine. That was Brian's wish, that the grandmother live a good life. So let that candle shine in that grandmother's house. So long as Brian is happy about it, let him bless it. Chaos ni ya nini? Watu wanapigana ni ya nini? Mimi ninasikia sijui accountability, sijui nini, sijui ngojeni tuzike, mtaona. It is not necessary. Guys, it is not necessary. From me, genuinely, chaos, it is not necessary. Let us give credit where it is due. Kijana akishawekwa mahali pake pema peponi, let us conduct ourselves the way Kenyans came together, tukatoa pesa na roho yetu yote. That is the same way we should behave after the burial. Yani huyu shosho aone tu vile tunapendana until apate hiyo nyumba yake beautiful, anunuliwe furniture zake, awe akiona Brian milele na milele. Tafadhali, there is no need for drama. Kutoka kwangu, there is no need for drama. If you are living well, Mungu amekupatia kidogo, unakula na watoto wako, there is no need for drama unless you are looking for trouble. There is no need for drama. Let us give applause where it is due. Collecting funeral money is not easy. Let wale watu wamejitokelezea wafanye hii kazi, wafanye to the end. Team accountability, please. If TikTok is not asking for accountability, or the teams that removed that money is not asking for accountability, wewe ni nani?